Mtazamaji wa Ayo TV, ulimisi Lina ukamisi Amini. Hawa hapa tuko nao siku ya leo, wamekuja kumsapoti Nandy pamoja na Lulu Diva. Ni aje Amini?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wazima wa afya, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko na Lina.
Ya, niko na Lina Sanga ndege mnana.
Mtoko wa pamoja huu unaweza ukawarudisha watu kwenye huyu alikuwa ex wako huyu, leo imekuwaje pamoja leo?
Si siku zote tuko pamoja.
Okay.
Ya, siku zote tuko pamoja.
Ukiwa unamaanisha nini?
Kwa maana ninayomaanisha mimi, ndani ya moyo wako utakuwa ushapata maana kubwa zaidi. Ya.
Lina, hebu tueleweshe, anasema mko pamoja hao.
Haijai kuwa ex, hatujai kuwa ex. Unajua maana ya ex ni kwamba ni mkasi, yani kwamba yani ni kosa, yani hamwezi kuongea, hamwezi kuwa tena pamoja, hamwezi kuongea, hamwezi kukutana sehemu yoyote, yani hamwezi kufanya chochote ambacho kitakuwa ni cha pamoja. Kwa hiyo sisi hatujawahi kuwa ex.
Ila penzi lilikuwepo ama halikuwepo?
Penzi lipo, lilikuwepo.
Yaani kwa kifupi hakuna makasiriko.
Sawa.
Hakuna makasiriko.
Ilibaki kwenye urafiki tu ama hata kwenye penzi pia lilikuwepo?
Unajua ukizungumzia penzi, penzi ina vitu vingi sana. Umeelewa sijui eh? Kuna urafiki, kuna udugu, kuna ujamaa, na ukiangalia sisi tumetoka kwenye nyumba ya vipaji ambayo ilikuwa inalelewa na baba mmoja na mama mmoja. Kwa hiyo sisi ni familia hii, familia moja. Kwa hiyo jibu kamili nafikiri ushalipata tayari.
Okay.
Nimejibu kwa tafsida kidogo.
Sawa, hapa mmetokea wapi? Maana mmekuja pamoja, mmepitiana ama mmetoka nyumba moja labda mnakaa pamoja?
Kukaa pamoja ni uongo. Kukaa pamoja ni uongo. Lina anakaa sehemu yake na mimi nakaa sehemu yangu. Kwa hiyo mwenzangu tumepita, mwenzangu ana kipando.
Pitiana.
Umeona bwana? Kwa mwenye kipando kama bwana, hebu nipitie kidogo.
Kipando ni gari. Amini hana gari.
Sio kwamba sina gari. Umeelewa sio, ila nimetamani kupanda gari lake.
Okay.
Yeah.
Sawa, Lina tuiongelee hii hapa. Huenda kidogo mtu ataiona kwa tofauti na inaishi, kwa sababu hata hapo nyuma pia tunahisi vitu vilishaisha, leo tunawaona mko pamoja. Kipi kimeendelea, kipi kinaendelea ama kipi kitaendelea?
Vipo vingi ambavyo vinaendelea, kazi, maisha kwa ujumla. Kuna vitu vingi nafikiri mashabiki wetu wanatamani kuvijua since ambavyo wamesikia tofauti zetu, lakini wengi hawajajua ni vitu gani ambavyo viliendelea baada ya tofauti zetu. Kwa hiyo wakae tu tayari kupata vile ambavyo viliendelea baada ya tofauti zetu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na vinakuja na vinaendelea na vitaendelea, kwa sababu hakunaga mwisho kati yangu mimi na Amin. Yep.
Mzee, yani sisi hata tuwesemwa ni ipigwe picha tu ya kawaida tu, basi ile picha caption watu wanakuwa wanaandaa wenyewe, sio sisi. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu alitaka iwe.
Au wote.
Umeelewa eh?
Kwa mkisema vitu vinaendelea, vinabaki kwenye kazi ama kwenye mahusiano pia ya kimapenzi?
Alipofusiwa yani.
Ndio maana mwanzo nilisema hivi kwamba toka watu wamegundua tofauti zetu, hawajawahi. Kwenye tofauti zetu kuna vitu vingi, kazi, mahusiano, kila kitu. Kwa hiyo toka watu wamegundua tofauti zetu, hawajawahi kujua ni kitu gani kimeendelea baada ya hapo. Kwa hiyo watapata kujua hivi soon kwenye kila kitu, mahusiano, kazi na maisha mengine kwa ujumla.
Watu wasije wakaitafsiri kwamba mnataka kuenda mjini bana, mnataka mrudi tu lakini hamna lolote.
Sasa video sisi twende mjini mara ngapi? Sisi wa shamba kwenda mjini. Umeelewa eh? Sisi wa shamba kwenda mjini. Alafu sisi katika kuiti kwetu hatujawahi kutengeneza skendo. Sisi hatujawahi kutengeneza skendo.
Hatujafundishwa hivyo.
Na hatujalelewa katika mazingira ya skendo. Sisi tuliaminishwa kwenye kazi.
Kazi nzuri basi.
Kazi nzuri. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi nzuri, kazi nzuri ndio itatubeba. Haya mambo mengine ni rasharasha tu.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lina, kwanza nimependa miwani yako nzuri. Inaitwaje hiyo miwani?
Hii sijui kwa kweli.
Eh?
Sijui, lakini
Hiyo baby
Eh.
ni swaga tu.
msimzungumzie hiyo au?
Okay. Sawa. Naomba kufahamu pia kuna clip ilitrend sana kwenye mitandao ingawa ni ya muda mrefu kidogo, ulionekana like huko kwenye unaoga kwenye mvua na umevalia kanga moja.
Yep.
Watu wakakuattack sana, wengine wakasema oh, sijui nini Lina biashara sijui na nini. Labda pengine kusudi la kufanya hilo lilikuwaga ni nini, na mara nyingi watu waga wanakuattack sana kutokana na mwili wako na nini.
Kwanza mimi kitu siku zote ninachoaminiki ni kwamba mti wenye matunda mazuri au wenye matunda mengi hauishi kupigwa mawe. Cha kwanza. Cha pili, wanaofanya vile ni watu wengi maarufu. Lakini sijui kwa nini ni Lina, sijajua.
Lakini kadri siku zinavyoendelea nazidi kujifunza na nazidi kujua kwa nini. Mbili, tatu, mi nyota yangu ni ya samaki.
Kumaanisha okay.
Napenda maji since. Yes, pieces siku zote, machi. Kwa hiyo mi napenda maji.
Kwa hata ikinyesha anaogelea.
Yani since, yani mi nikiona maji nachanganyikiwa, napenda maji.
Wacha. Bwana bwana bwana.
Labda kwa kuiweka sawa pia pengine kujiweka vile tunaweza tukasema sawa wewe ni msanii, ndio maana unafanya vile kwa sababu ya kazi zako za sanaa, lakini watu wanaona kama unapitiliza, unaonesha sana maungo yako na sehemu ambazo zingetakiwa labda kuwa private au angetakiwa kuzienjoy mpenzi wako, ila wewe unazidisha kiasi kwamba labda una benefit nazo au kuna kitu unawatakiwa kuvutia wanaume labda.
Vidox wakisema hivyo nitajisikia vibaya kwa sababu sijui nimepitiliza kitu gani. Kwa sababu nimevaa sana ni kipensi ambacho kila msanii wa kike anavaa. Nimevaa sana ni gauni fupi kila msanii wa kike anavaa.
Yaani hapa tunazungumzia kanga, ile kanga ambayo ulikuwa unaogelea nayo kwenye mvua, kwa sababu mpaka
Kwa hapana, kanga kwani imenionyesha chupi?
ilikuonyesha maungo yako.
Imenionyesha ndani kila kitu, haijanionyesha. Haijanionyesha chochote. Ni kama tight tu mtu akivaa, tight mtu ukivaa si inakuchora kila kitu.
Ikiloa.
Hata ikiloa bado inakuchora. Yaani mimi hata kama kanga ililoa lakini bado haijanionyesha chochote.
Lina.
Kwa hiyo mimi ninachosema labda ni wivu tu. Yaani wanawake tufanyeni kazi, tupambane. Wale ambao wanaongea hivyo ni wale ambao wako huko wao wenyewe hawajapata tu nafasi ya kuonekana kwenye mitandao. Ila wangepata nafasi ya kuonekana kwenye mitandao, nafikiri ingekuwa ni zaidi ya mimi. Ndio kama tunavyosemaga, kuna vitu vingi wanatushutumu wasanii tunafanya, lakini wale ambao hawaonekani wanavifanya zaidi ya vile. Tofauti ni kwamba sisi vinaonekana.
Hivi ingekuwa ni hiari yako wewe kwenye mwili wako, kitu gani ambacho ungefanya surgery?
Sasa anafanyaje sajali wakati katimia kila sehemu? Eti sajali ya nini?
Ngoja nijibu.
Unamwona
Ngoja nijibu.
Labda surgery ya kifua, pua,
Siwezi kufanya surgery ya kitu chochote isipokuwa tu mikono.
na mkono. Haya.
Sawa, mimi niwarudishe kwenye hii ya leo usiku wa Lulu Diva pamoja na Nandy. Ulivyosikia ile voice note mara Lulu Diva anataka kuwa top zaidi ya wasichana wote wa kike, wasanii wote wa kike, mara hivi mara Nandy. Vipi kwanza ulipokeaje wewe Lina kama Lina?
Mimi nilimuelewa Lulu kwa sababu unajua wote tuko kwenye kazi moja. Kuna muda mtu una panic, unajua. Kuna muda mtu una panic na wote tunatamani, wote tunapenda for good, lakini sehemu tunapenda kuwa juu, tunapenda kuwa namba moja. Kila mtu anapambana ili awe namba moja, which is kitu ambacho hakiwezekani, lakini kikazi, kikawaida tunajua wote ni namba moja kwa sababu tunaamini katika kazi zetu. Kwa mimi nilivyosikia, nilishtuka kwanza. Alafu baadaye nikasema anyways, ila namuelewa mdogo wangu Lulu, namuelewa vizuri. Kwa hiyo mimi ilinishtua kidogo, lakini baadaye nilivyokaa kwenye reli nikasema hapana, hii yote yapo yanafanyika na yapo na yataendelea na hayawezi kupingika.
Lakini haya mambo yapo, lakini si ndio?
Wewe ushawahi kuyafanya ya mambo ya ushirikina? Shiriki kidogo namna hata kujijenga, kujiweka sawa, ulinzi
Hata kama kweli nimewahi kufanya nitasema. Sijawahi. Sijawahi. Mimi naamini katika kazi nzuri tu.
sawa. Na wewe unaamini Lulu Diva labda hata kama haikuonekana kiki angeweza, yani ulipata ile feeling ya kusema Lulu ila unavyomjua Lulu Diva,
Sema kwa Lulu niliipata.
uliona kabisa huyu Lulu anaweza kaa kweli.
Niliipata kwa Lulu, niliipata hiyo feeling.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ni shoga yangu, tunakaa siku zote namuona jinsi gani ambavyo yani anapambana yani. Kwa hiyo nikasema huu kwa the way ambavyo ananiambiaga anapambana. Yaani anaweza hata kafikia hatua hii. Yaani sina uhakika kama alifikia kabla sijajua. Lakini nilihisi kwamba huyu kwa jinsi anavyoniambia, yeye anavyotaka, huyu bwana anaweza akawa hata kweli amefikia hapa.
Lulu anavyotaka kuwa fulani. Eti amini wewe vipi? Kwa sababu tunajua haya mambo umeona kwa watoto wa kike, wenyewe watoto wa kiume pia huenda labda yapo.
Mambo ya ulozi.
Kidogo mganga nini fanya namna hivi.
Mambo ya ndere nini?
Ndele watu wanapiga ndele. Ndele watu wanapiga.
Watu wewe
Watu wanapiga.
Wewe
Naomba nizungumzie watu.
Kijizungumzia wewe vipi?
Nazungumzia watu kwanza. Mimi hapa si nimejitoa kwanza. Watu wanapiga ndele.
Wewe ulivyoona hata mziki labda unashuka fulani hivi ukuja kusema ngoja nikaboost nini kidogo.
Hapana mzee. Mimi naamini sana katika kazi, naamini katika kipaji changu. Yeah, naamini hivyo sana. Kwa ina maana ningekuwa nafanya ndele, basi leo ningekuwa kama hao wengine hao. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unaniona mimi leo Amini nipo, lakini nafanya kazi zangu za mziki katika sehemu nyingine kabisa. Ma live band, manini. Nipo Dar es Salaam, mama niko Dodoma, mama niko Arusha, niko wapi. Kwa ina maana wapo wanaoamini mambo ya ndele, na wakawa juu katika mziki wao, lakini mimi siamini hivyo. Kwa hiyo kama Vidox na ndugu zangu wengine mnaamini mambo ya ndele, basi hebu nichukueni na mimi nikajaribu. Hata siku moja.
Ukienda kwa mganga pale ungetaka nini? Mfano ungepewa nafasi ungeambiwa kwamba hapa mganga akifanya inakuwa, ungetaka nini?
Kienda au nilishai kwenda?
Ushawahi kwenda?
Sijawahi kwenda.
Ukienda?
Nikienda kwamba nataka nini? Mimi sitaki kitu.
Amini hivi, nakumbuka last time nilisikia umehamia Dodoma, si ndio? Bado uko Dodoma?
Hapana, sipo Dodoma. Dodoma nilikuwepo kwa miezi 6. Miezi 6 ile kulikuwa kuna lounge fulani tulienda kuifungua, na ile lounge na sisi ndo tulienda kuipandisha ili ipate wateja, umeelewa sijui. Kwa hiyo tulisimama pale kama rais wa bendi, mimi ndo nilisimama pale. Kwa hiyo sasa hivi niko Dar.
Okay. Sawa. Hapo hapo. Sijajua kama ndio ilikuwa miezi hiyo hiyo. Harusi ya mshikaji wako hatukukuona Barnaba. Nilikuwa tunaulizana, Amini ni rafiki mkubwa kabisa wa Barnaba. Ushikaji huu mpaka Amini hajatokea kwenye harusi ilikuwaje?
Au hujaalikwa Amini? Barnaba kukualika.
Kusema kwamba sijaalikwa ni uongo. Barnaba hawezi kufanya kitu bila kunishirikisha. Kwa nini? Ni watu ambao tumekuwa katika nyumba moja. Barnaba hata kama hatuonani, lakini simu zipo, tunawasiliana kwa namna moja ama nyingine. Mwaliko mimi nilipata, lakini siku ambayo napata mwaliko na mimi nipo katika kazi zangu. Kama nilivyozungumza, nina bendi, nasafiri katika mikoa tofauti. Kwa hiyo siku anafanyika harusi yake, mimi nishachukua kazi ya watu tayari.
Mchango vipi ulitoa?
Mchango kama kawaida mzee wangu. Tunafanyaje sasa kuhusu michango? Lazima tutoe, ya familia bwana.
Nimalize kwa hili, huenda lisitafsirike vibaya, ila lipo na linafika kwamba Amini amekata ringi, Amini hayuko sawa, Amini mziki umemtupa, anashindwa kurudi, hali ya maisha pia haijakaa vizuri. Tuliweke sawa ili kabla wengine hawajaja kulipokea kwa namna kitofauti huko mtaani.
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa kipaji kikubwa na kuweza kunipa uelewa. Pia namshukuru bosi wangu Ruge Marila ambaye ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Aliweza kunifundisha maisha, aliweza kunifundisha muziki, aliweza kunifundisha namna ya kuishi ndani ya muziki. Mpaka leo unaona mwili huu hapa huu. Umeelewa sijui? Sijakata lingi, ukinipuliza sipeperuki wala nini, sio kama nakula moto. Umeelewa sijui? Mwili upo. Kwa hiyo ninachokipata namshukuru Mwenyezi Mungu, ni misingi ambayo alinijengea bosi Ruge na ni misingi ambayo mimi niliweza kujijengea mimi mwenyewe. Kwa hiyo swala la kukata ringi, mimi sijawahi kukata ringi mzee wangu.
Unajiweza.
Waliokata ringi nafikiri wanaonekana na mnawajua.
Ila wewe unajiweza.
Ya mimi najiweza, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, sisi tuwatakie heri na Lina inshallah, labda kama yatakuja mengine yanayofanikisha ndoa na mengine hii wewe hivyo.
Sawa, tusubiri ndoa. Sawa. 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 Sawa.